Ni very very technical. Nataka nikuambie hiki uwe na uhakika nacho. Ni technical kuliko unavyofikiri. Na ukilikosa sikio la ndani, sikio la ndani likikosekana kwako, utapigwa bumbuazi, unaona hivi. Hivi unajua shetani anaweza kukuchengesha, unaona hivi. Asubuhi nilikuwa natolea ule ushuhuda wa yule mtu nilikuwa namuombea. Mimi ninaambiwa gusa kidole chake hicho cha pete. Lakini wakati huo huo shetani ananipindisha, yani ile ya waziwazi kabisa, kwamba kwa nini hicho kidole, kwa nini nini bwana? Kwa nini? Kwa nini hicho kidole? Sasa kwa sababu ninapindishwa na maarifa ya dunia, kwa hiyo nikawa nashika ninalolitaka mimi kwa muonekano wangu. Kilichonisaidia hiyo sauti ilikuwa inapiga kelele kwa nguvu sana, gusa kile kidole. Na tulipogusa ndipo nikajua kumbe hii ilikuwa ni sauti ya Mungu. Yako maeneo kadhaa nimekutana nayo, natumia akili yangu ya kawaida, lakini kunakuwa na sauti nyembamba ndogo, ni kama haina maana, lakini ndio uelekeo. Wapendwa, hatuendi kwa sababu ya watu wengi wanaenda hapa. Tunakwenda kwa sababu liko sikio la mtu mmoja mwenye maarifa ya kiungu inatupitisha hapa, na hapo pana ushindi. Hujanielewa bado? Bado hujanielewa. Watu wengi wanafikiri kuvuka mahali ni kwa sababu tunayo akili. Nataka nikwambie sio akili, ila ni sikio na ufahamu wa roho. Ni sikio na ufahamu wa nini? Wa roho. Kwa sababu shetani anapingana na sisi. Usifikiri atakuja hapa. Okay. Natoleaga mfano mara kadhaa. Ghafla shetani akaja anaingia hapa ndani. Wangapi waliwahi kumuona shetani kwenye sura? Aidha kwenye video au popote. Hata kwenye video hamjawahi kumuona. Huyo huyo kwenye video kwa sura hiyo hiyo. Anaingia hapa sasa hivi, anakuja hapa kunizuia mimi au kunikaba mimi. Mnafanyaje? Nipeni majibu, jadili na mwenzio. Mnafanyaje? Mnamtoa dirishani. Yaani mtashughulika naye. Watu wa Mungu, shetani huyo hapa anakuja. Amefika hapa, anataka kunifanyia fujo hapa. Wazee wa kanisa watakuwa wana nafasi humu mpaka aje anifanyie fujo humu. Yaani tukimaliza tunatengua baraza la wazee wote. Kama amefika mpaka hapa shetani ananichukua. Mashemasi wana kazi gani huko duniani? Yaani tukitoka hapo tunapangua kwa sababu kwamba hawa ni wazee. Tafasiri yake ni nini? Hata achana sasa na mashemasi, wako wanaume wasio na vyeo huko kanisani. Kwa sababu mtu amekuja na ubabe, watapambana naye kumchomoa, kumtoa nje. Yaani wala atasumbua. Nilienda kwenye kanisa moja, dada mmoja alikuwa na mapepo kwenye kona kama ile ya kule. Akafanya fujo hivyo hivyo. Shemasi wa kanisa, mimi nikiwa pale hivi nimesimama hivi nahudumu. Shemasi wa kanisa alimshika akamtoa hapo nje kwenye kona. Dakika sasa kwa sababu hapa sinaona, alimlamba kibao mpaka kikasikika huko ndani. Sasa kwa sababu huwezi kuelewa, ila mimi niliona kibao kilichotokea. Yaani anashughulikiwa kimwili, yaani anashughulikiwa. Okay, nimekupa huo mfano ili kuandaa nzuri. Sasa akija kwa sura hiyo, tutampinga kwa nguvu zote. Hakuna atakayeonekana mnyonge. Hata wanawake waoga watapiga mateke. Lakini hawezi kuja kwa akili hiyo. Anaweza kuja kwa staili kwenye ibada yetu. Anajua kabisa kuna message ambayo ukisikia itakuinua, itakuanzishia maisha mapya. Anakuzuilia nyumbani. Unaamka siku hiyo ndio mvivu kuliko dunia yote. Wakitoka kanisani wanakuambia, leo ibada ilikuwa balaa. Tumemwona Bwana na nguvu zake. Yaani wewe utasema yani. Kuna siku nilikuwa nahubiri mahali. Ibada ya kwanza na ibada tatu. Ibada ya kwanza nimepiga hivi, wanapigiana simu. Aise leo amsha amsha huko. Nasikia mama fulani anasema leo ni amsha amsha. Kwa hiyo wanakimbizana kuja wapi?
Kwani ujue amekutegaje? Mbona jidai uelewe? Amekutegaje? Amewategaje tu watu wote? Unaahirisha tu. Au unaona kwani nini bwana? Mimi nitaombaga tu hata mwakani. Kwa hiyo anavyocheza ni kuleta uzito. Tunaweza tukawa kwenye ibada hivi nazungumza vitu vizito hivi. Kuna watu wamepigwa usingizi wa hatari. So unajua walipolala adui akaja akapanga magugu. Okay, nimalizie. Ulimwengu wa roho katika kutimiza majukumu yake ya kushindana unaweza kufanya mambo yafuatayo. Nataka nimalizie mambo machache. Unaweza kufanya mambo yafuatayo katika kushindana. Kwa hiyo wewe ni wakala wa Mungu. Mungu anakutegemea wewe. Mungu anakutegemea wewe. Kwa hiyo wewe ukiwa mzembe, tafasiri yake ni kwamba ufalme wa Mungu tumeufanya wote uonekane hauna maana. Kwa hiyo ulimwengu wa roho katika kutimiza majukumu yake ya kushindana unaweza kufanya mambo yafuatayo kwa mtu. Unaweza kuzuia mtu katika mbio zake za ushindi. Mwambie mwenzako unaweza kuzuiliwa. Mwambie unaweza kuzuiliwa mbio zako. Wathesalonike wa kwanza 2:18. Wathesalonike wa kwanza 2:18. Biblia inasema hivi: kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, nao mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Kwa hiyo mbio za mtu zinaweza zikazuiliwa. Lakini jambo la pili, anaweza akapindisha hatima au mbio za mtu. Ulikuwa unaenda hivi, akakupiga mushkeli ukaenda hivi. Nilikuwa nazungumza na mtu nikamwambia shetani kwa ujanja wake anaweza kukupandishia hata cheo, akatengeneza mazingira ukawa promoted au ukapanda cheo fulani, ukifikiri umewin, kumbe ameandaa mtego kwenye mbio zako. Asina maana promotion zote ni mtego, nisikilize. Ila ina maana kwamba anaweza. Kwa anaweza akapindisha, lakini pia anaweza akaua, anaweza akaua kabisa, anaweza akaua kabisa hatima au ushindi wa mtu. Anaweza pia akauchelewesha, anaweza akaua, anaweza pia akauchelewesha, anaweza pia akauchelewesha. Tunaposoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 6:13, sura ya 6:13, Waefeso sura ya 6:13, Waefeso sura ya 6:13, anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu amezungumza kwa habari ya kushindana kwetu sasa, anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza hayo yote simameni. 14 anasema bali simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari upatao kwa injili ya amani, kwa injili ya amani. Mstari wa 16 anasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Kumbe imani ni lazima. Kumbe imani ni ngao. Kwa hiyo ukikosa imani, hauna ujasiri kwenye ulimwengu wa roho, hauna uwezo wa kupingana kwenye ulimwengu wa roho. Simama kwa miguu. Mimi ni wakala wa ufalme wa Bwana. Wachungaji wangu na wazee wa kanisa waliopo, njoo. Endelea tu kuinamisha macho yako. Najaribu kutafuta namna nzuri tunaweza tukawaombea kwa namna gani, lakini mahali unapoumwa unaweza ukapashika. Gusa mahali unapoumwa. Kama uelewi unapoumwa mwili mzima, unaweza ukagusa kifua chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, Mchana huu wa leo kwenye madhabahu hii, mimi ni wakala wako. Nimesema kwamba najua ya siri kwenye ulimwengu wa roho. Nasi asubuhi ya leo tumeingia kwenye ulimwengu huo wa roho wa giza, na mamlaka uliotupa, na nguvu uliotupa, na uwezo uliotupa, na mamlaka uliotupa. Tumepenya kwenye mamlaka hizo. Kama ni nguvu za giza, zianze kuachia. Achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia. Mahali ulipopanda mapando yako, mahali ulipopanda mapando yako, mahali ulipopanda mapando yako, achia kwa jina la Yesu. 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 Achia, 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 achia. Achia, achia. Iachie tumbo hili. Iachie tumbo hili. Achia tumbo hili. Achia tumbo hili. Kwa jina la Yesu. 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 Moto, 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 moto. Achia, achia, achia kwenye ulimwengu wa roho. Achia, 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 achia. Kwa damu ya Yesu Kristo. Achia, achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Kwa damu ya Yesu. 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 Achia, achia kwa jina la Yesu. Achia, achia kwa jina